Bana, hii ni sehemu ya 15 msikilizaji. Katika sehemu ya 14 tulishia kwenye varangati. Ni wakati bibie wa kuitwa Habiba Jawadi mwenyewe alikuwa anaongea na bwana Matayo Mulumbi. Na akaanza kumpa historia nzima ya Matayo Mulumbi mpaka amefika pale, kuonesha kwamba alikuwa anamjua kiundani, lakini bado ameruhusu Matayo Mulumbi afike pale na afanye naye maongezi. Lakini kumbuka lengo la Matayo Mulumbi kuonana na Habiba Jawadi ilikuwa ni kummaliza kabisa. Yaani kumuua kabisa, muondoe. Lakini Habiba aliendelea kumpa ukweli kabisa, yani jinsi anavyomfahamu Matayo Mulumbi. Akamwambia kwamba nitakueleza siku nyingine, lakini kukamatwa kwako ulikuwa ni mpango maalum. Ulipelekwa Israeli ambako ulikuwa umefungwa na kupatiwa mateso mengi sana kwa miaka 3. Ulivumilia mateso bila kutamka neno lolote. Ndipo Mossad wakamtuma mtu wao akaanzisha mahusiano na mke wako, na ulivyoumizwa mkaandaa mpango, ukajenga mahusiano na Amari Nazari, ukamtorosha gerezani. Ukajenga uaminifu, na ndivyo mpaka alivyokuja kuuawa. Ili aweze kuleta kwangu nipe taarifa zaidi kaka, lakini lengo lako lilikuwa ni kuniua kama ambavyo ulikuwa umetumwa na Mossad. Akamwambia pia kuhusiana na Nawali kwamba Nawali aliyekuwa mke wa Amari naye pia alikuwa ni pandikizo la CIA. Aliolewa na Amari kwa lengo la kumtafuta Abdul Yasin Ali Nasser, na mimi nimefanikisha Abdul Ali Nasser kukamatwa jana na ameshafikishwa Marekani. Kama nisingeamua Abdul akamatwa asingekamatwa. Nimekueleza ili uweze kujua Habiba Jawadi ni nani, ni mtu wa namna gani. Nina nguvu kubwa, sio mtu ambaye tunaweza kupanga tu kuniua kirahisi rahisi namna hiyo. Akasema Habiba na kucheka kidogo. Tuliishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 14. Hebu tuone nini kilijili katika sehemu ya 15. Tunaelekea mwishoni kabisa, lakini mwisho wa maandalizi simulizi ni simulizi ya mapenzi inayokwenda kwa jina la Till Death. Kumbuka tutakuwa na msimu wa pili pia wa simulizi, mambo bado ni mengi, muda unakuwa mchache. Kilichojili kwanza, hebu tuendelee kujua nini kilijili. Patrick Sike ndio mtunzi wa simulizi, ndio mtaalamu kweli kweli wa maandishi yote ambayo mimi nakujulisha kupitia sauti hii, ikiwa ni director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Matayo Mulumbi anaendelea kuongea, bibi wa kuitwa Habiba Jawadi. Matayo Mulumbi, mtandao wote wa kigaidi duniani uko hapa katika kiganja changu. Ninafahamu kila kitu kuhusu ugaidi duniani kwa sababu wote hawa mimi ndiye mfadhili wao. Wote mimi ndo mlezi wao. Ninawasaidia kupata silaha, fedha za kugharamia operesheni zao na wakati mwingine hadi fedha za kujikimu pia. Mezani kwangu kuna maandiko kutoka katika makundi kadhaa yakihitaji ufadhili katika operesheni zao. Akanyamaza kwa muda afu akaendelea. Edgar Kaka, akasema Habiba Jawadi kwa hisia kali sana na kunyamaza kwa muda. Jina lake halisi si Edgar Kaka. Jina lake halisi anaitwa Saif Jawad. Saif Jawad? Matayo akashangaa sana. Ndio, anaitwa Saif Jawad. Ngoja nikupe historia kidogo tu Matayo Mulumbi. Akasema Habiba na kunyamaza kidogo kwa sekunde chache afu akasema, mimi asili yangu ni Somalia, lakini nilizaliwa na kukulia nchini Kenya. Baada ya kumaliza shule, niliolewa na tajiri mmoja hivi alikuwa anaitwa Nasir Jawad. Alikuwa ni tajiri mkubwa sana pale Kenya. Mimi na Nasir tukapata mtoto mmoja anaitwa Saif Jawad ambaye ninyi mnamfahamu kama Edgar Kaka. Saif alipofikisha umri wa miaka 5, tulimhamishia nchini Tanzania. Kwa miaka yake Saif kulikuwa na sababu maalum. Nilichukia Tanzania kwa nataka kulipiza kisasi kwa kumtumia Saif. Wazazi wangu ambao waliokuwa wakizunguka sehemu mbalimbali Afrika Mashariki wakifanya mihadhara ya kidini waliuawa nchini Tanzania wakidaiwa kwamba walikuwa wakihamasisha ugaidi. Jambo hili likaniumiza sana, kwani nawafahamu wazazi wangu mimi hawakuwa magaidi, na mihadhara aliyokuwa anaifanya baba haikuwa na mlengo wote ule wa chuki wala kuhimiza ugaidi. Japo serikali ya Tanzania walidai kwamba wazazi wangu waliuawa na majambazi, lakini taarifa nilizozipata ulikuwa ni mpango wa viongozi wa Afrika Mashariki kuwaua, wakidai kwamba walikuwa wanahamasisha watu kujiunga na vikundi vya kigaidi. Hivyo nilimuingiza Saif Tanzania kwa lengo la kuweza kumtumia katika kulipiza kisasi. Tokea akiwa mdogo, Saif alianza kuandaliwa kuwa mwanasiasa na lengo kuu ni siku moja aweze kushika madaraka makubwa ya kuiongoza Tanzania. Nilimkabidhi Saif kwa familia wa Tanzania ambao walimlea na kumbadili jina akaitwa Edgar Kaka na kutambuliwa kama Mtanzania. Watu hao walikuwa wakiishi nchini Kenya na alikuwa ni mtoto wa kiume mwenye umri wa sawa na Saif kabisa, lakini alifariki, hivyo Saif alitumia jina la huyo mtoto ambaye alikuwa amefariki nchini Kenya. Nikawarejesha watu hao Tanzania na kuendelea kugharamia maisha yao. Babake Saif alifariki kwa ugonjwa wa saratani. Nikaolewa na mwanamume mwingine alikuwa anaitwa Abdul Dahil. Huyu alizaa naye mtoto mmoja anaitwa Abu Dahil. Abdul alikuwa ni Mpalestina na alikuwa ni tajiri sana. Alitumia utajiri wake kuweza kufadhili makundi mbalimbali ya wanamgambo waliokuwa wakipambana na serikali ya Israeli wakidai haki ya ardhi yao. Kwa Bahati mbaya Abdul naye alifariki dunia kwa kuuawa na vikosi vya Israeli. Baada ya kifo cha Abdul nilishika hatamu ya kuendeleza kile ambacho alichokuwa anakifanya. Niliendelea kufadhili makundi ya wanamgambo na baadaye nikaendelea kufuatwa na makundi mengine tu ya kigaidi sehemu mbalimbali duniani wakiomba msaada. Nikalazimika kuwasaidia na ndipo nilipojikuta nikiwa ni mfadhili mkubwa sana wa ugaidi duniani. Akanyamaza na kumtazama Matayo. Nchini Tanzania bado Sefu aliendelea kuandaliwa tu. Aliingia katika siasa kwa kugombea ubunge na akashinda. Baada ya kuingia bungeni, Sefu au Edgar alianza kutengeneza jina kwa kuibua kashfa mbalimbali za ufisadi. Ulifanya uchunguzi wako na ukafahamu kila kilichokuwa kinaendelea, namna jinsi alivyokuwa anapewa taarifa mbalimbali za mafisadi. Mtandao wote unaofahamu. Akasema Habiba. Matayo Mulumbi, kuna mengi sana ya kukueleza, lakini kwa hayo machache tu naamini tayari umeshapata picha kubwa kuhusu mimi na harakati zangu. Narudia tena kukumbusha kwamba nafahamu kwa nini uko hapa. Umetumwa na Israeli uje uchunguze na kuwapa taarifa mahala nilipo, au ikiwezekana uniue. Nafahamu Amari Nazili hakuuawa na mabomu ya Israeli, bali wewe na Nawari ndio mlimuua. Nazo picha za namna jinsi mlivyomuua ambazo Nawari aliwatumia CIA. Akasema Habiba. Matayo akazidi kuchoka yani. Lakini Matayo, usiwe na hofu yoyote ile. Nafahamu kuhusu ninyi wawili kwamba ni majasusi ni mimi peke yangu. Hakuna yeyote kati ya wasaidizi wangu anayefahamu ninyi ni akina nani. Na sitaeleza chochote kile. Mimi ni mama na ninyi ni kama watoto wangu vile. Sitaki kabisa muuawe. Sitaki muingie katika matatizo. Mateso mliyoyapitia yametosha kabisa, na hapa mmekuja kupata pumziko. Nataka kuwasaidia Matayo pamoja na mwenzako Nawari. Nataka kuwaondoa katika maisha ya mateso makubwa sana ambayo mnayapitia na kuwaingiza katika maisha mapya yaliyojaa amani na furaha tele. Ndio maana sijataka mtu wangu yote afahamu kuhusu ninyi na kina nani. Akanyamaza tena na kumtazama Matayo. Nawali amepitia mateso makubwa sana kwa Amari Nazari, na kama angejulikana angeuawa. Wewe vile vile umepitia mateso makubwa sana katika nchi ya Israeli kwa miaka 3. Nini ambacho mnakipata katika mateso hayo yote ambayo mnayoyapitia? Je, nchi zenu zinawatuma mfanye operation hizo za hatari kabisa? Zinawapa thamani gani labda? Kwa mambo uliyofanya nchini kwako, mtu kama wewe ulitakiwa kupewa tuzo kubwa sana ya heshima, lakini hakuna chochote ambacho unachokipata. Badala yake maisha yako yamekuwa ni kama ya ndege. Hivi sasa hakuna ambaye anayesumbuka kukutafuta wakiamini kwamba tayari umeshafariki dunia. Hii sasa hata kidogo, walipaswa kuweza kutumia kila aina ya uwezo kukutafuta na kukurejesha nyumbani. Kikubwa unachotaka ukifahamu hapa ni kwamba mambo unayoyafanya ni makubwa, lakini thamani yako bado ni ndogo mno. Baada ya kupitia yote, hatimaye imefika nyumbani. Hapa ninawajali na kuwathamini. Mlikuwa ni maadui zangu, lakini nataka kuwafanya kuwa ni watoto na watu wangu wa karibu sana. Nataka kubadili maisha yenu muishi kwa amani na furaha. Akasema Habiba na kuendelea kumtazama Matayo. Nadhani tayari na wale amekwisha kueleza kwamba mipango inaendelea ili aweze kuolewa na mwanangu Abu Dahil. Abu alipomwona nao alitokea kumpenda sana na akaniomba kama anaweza kumuoa. Mimi sikuwa na kipingamizi chochote kile, na hapo ndipo nilipopata wazo la kuwatoa kwa maadui zangu na kuwafanya watoto wangu. Kinachoendelea hivi sasa ni taratibu tu za kidini zikamilike ili nao na Abu waweze kuoana. Najua wewe sio Muislamu, lakini unafahamu kabisa Uislamu na unazifahamu taratibu za Kiislamu zilivyo. Kwa mwanamke ambaye amefiwa na mumewe kutaka kuolewa tena. Nawali hana tatizo, amekubali kuolewa, na hii ndio sababu ambayo umemwona Nawali amebadilika tofauti na ulivyokuwa unamfahamu alivyokuwa hivyo kwa Amari Nadhari. Na mimi nitajiuliza, siogopi kwamba Nawali kuolewa na mwanangu Abu Dahili nitakuwa nimejiweka katika hatari zaidi kwamba Nawali atapeleka taarifa zangu CIA. La hasha, siogopi chochote kile, na jambo hilo haliwezi kabisa katu kutokea. Najiamini na kile ambacho ninachokifanya. Akasema Habiba. Ulipita ukimya mfupi, alafu Habiba akaendelea. Baada ya kifo cha Abdul Dahil, nilikuwa na mahusiano ya kimapenzi na tajiri mmoja hivi, lakini hatukufunga ndoa. Katika mahusiano hayo tulifanikiwa kupata mtoto mmoja hivi wa kike anaitwa Najima. Babake ni raia wa Iran. Na kwa muda mrefu Najima alikuwa akiishi kwa baba yake. Kwa sasa hivi ni daktari, amesomea nchini Urusi na ninaishi naye hapa hapa Riyadh. Kwa bahati mbaya hakuweza kujumuika nasi kwa chakula cha usiku, lakini utapata nafasi ya kukutana naye. Kama nilivyokueleza Matayo kwamba nataka kuwafanya wewe na Nawali muwe watoto wangu. Nataka nihitimishe maisha yenu ya shida na mahangaiko mliyoyapitia kwa miaka mingi sana. Kama ilivyokuwa kwa Nawali, nataka naye Matayo umuoe mwanangu Najma. Akasema Habiba, na Matayo akahisi kama nyundo imegonga kichwa chake hivi. Habiba akamtazama Matayo na kutabasamu. Naona mshtuko mkubwa katika uso wako baada ya kukueleza umuoe mwanangu Najma. Kitu gani ambacho kimekushtua Matayo? Akauliza Habiba. Matayo akakoa kidogo na kusema, Mama Habiba, nimeshtuka sana kwa hilo aisee jambo. Ulilolisema mbona haliwezekani kabisa. Mimi na mke na watoto wanne na siwezi kabisa kuwa mke mwingine. Akasema Matayo, na Habiba akatoa kicheko kidogo. Hauna mke Matayo Mulumbi, unaye mjane.
Peniela sio mkeo tena. Huko alikuwa anaamini tayari kwamba amekwisha fariki dunia na ameamua kuendelea na maisha yake. Labda nikupe siri tu ya kitu ambacho ukifahamu. Mali zako zote zilizoko Dar es Salaam tayari zimeuzwa. Zimeuzwa? Matayo akashangaa sana. Ndio, Peniela ameuza mali zote ziko Tanzania. Unadhani kwamba kwa nini ameamua kufanya hivyo? Ni kwa sababu anajua kwamba hutarudi tena. Umekwisha kufa. Maisha yako Tanzania yamekwisha, na ndio maana nataka kuanzisha maisha mengine kabisa hapa. Ningekuwa sina nia nzuri kwako ningeweza kuelekeza kwamba uwawe, lakini sijafanya hivyo. Sioni sababu yoyote ya kuweza kukuangamiza Matayo Murumbi. Bado una nafasi ya kuendelea kufurahia maisha. Familia yako wamekwisha kubaliana na ukweli kwamba umeondoka na hautarudi tena, hivyo hakuna haja ya kwenda kuwasumbua tu na kuvuruga maisha walionayo kwa sasa hivi. Nakupa nafasi ya kuanza maisha mapya ukiwa na Najma. Ninao utajiri mkubwa sana na utakuwa mmoja wa watoto wangu ambao nitawaingiza katika orodha ya warithi wangu mimi. Mali zako zote ulizopoteza Tanzania utazipata hapa hata mara 10 na zaidi. Akasema Habiba, na Matayo akainamisha kichwa. Matayo, unajua kwamba yote niliyokueleza yamekushtua sana. Hukutegemea kama nafahamu wewe ni Matayo Mulumbi, hukutegemea kama nafahamu mipango yako yote. Umepatwa na mshangao mkubwa sana kwa uliyoyasikia, lakini naamini kwa sababu tu haukuwa ukimfahamu Habiba Jawadi ni nani. Habiba Jawadi ni zaidi mnavyoelezwa katika mashirika yenu kwa kijasusi. Habiba Jawadi anaelezewa kijuujuu tu kwa sababu hafahamiki, lakini kwa wanaomfahamu Habiba Jawadi wanamuogopa sana. Sitaki kukogopesha, lakini nataka tu umfahamu Habiba Jawadi ni nani. Na ukishamjua utajilaumu sana kwa kupoteza muda wako kumfuatilia mtu ambaye hapaswi kabisa kufuatilia. Tuweke hayo pembeni, nataka unieleze kuhusu Edgar kaka. Ulisema unafahamu mahali alipo? Akauliza Habiba. Matayo akameza mate kuloanisha koo lake kisha akasema ndio, nafahamu mahali alipo. Akasema Matayo. Nieleze ukweli kuhusu Edgar. Akasema Habiba. Kwanza kabisa naomba fahamu kwamba Edgar hakuwa anashikiliwa na serikali ya Tanzania bali alikuwa ametekwa na Israel na alikuwa akishikiliwa katika ubalozi wao huko jijini Nairobi. Mimi ndiye ambaye niliongoza timu yangu ambayo iliyovamia ubalozi wa Israel jijini Nairobi na kumchukua Edgar kaka. Alikuwa amefungwa katika chumba chenye giza akipatiwa mateso makali sana. Edgar alikuwa katika hali mbaya sana. Alikuwa amekonda na hakuwa na uwezo hata wa kutembea. Baada ya kumuokoa tukampeleka Dar es Salaam ambako lazima kufanya mabadilishano na IS kwa ajili ya kuweza kuwapata mtoto wa rais pamoja na Olivia Temba ambao walikuwa wanashikiliwa na IS. Niliongoza mabadilishano hayo, na katika mabadilishano ndipo tukawa tumevamiwa na vikosi vya Israel na mabadilishano hayakufanyika tena. Mimi nikachukuliwa mateka na Edgar pia akachukuliwa. Kwa bahati mbaya wakati wa purukushani zile Edgar alianguka akagonga kichwa katika jiwe. Kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kuweza kukimbia, alipoteza fahamu na toka wakati huo hajawahi kabisa kuzinduka tena. Alipofikishwa Israel hali yake ilizidi kuwa mbaya na akalazimika kuwekwa katika mashine ya kumsaidia kuweza kuishi, lakini kwa taarifa ya daktari ni kwamba ubongo wa Edgar umekufa na hakuna uwezo wa kuweza kuzinduka tena. Kwa ufupi ni kwamba Edgar amekwisha fariki na kinachomweka hai hadi sasa hivi ni mashine. Akasema Matayo. Habiba kainama na kufuta machozi. Mwanangu nilikuwa na mipango naye mikubwa sana, lakini mipango yote haijafanikiwa, imeishia njiani. Yananiuma sana. Akasema Habiba na kuendelea kufuta machozi. Matayo, nakuomba kaniletee mwanangu walau niweze kumzika tu kwa heshima zote. Na mimi akaendelea kukaa huko aliko, watamfikia kama mzoga kwa chuki tulizonazo kwetu. Naomba fanya kila lililo ndani ya uwezo wako uniletee mwili wa mwanangu. Nakuomba sana. Akasema Habiba akiendelea kufuta machozi. Sawa mama, nitakuletea mwili wa mwanao, akasema Matayo. Utafanyaje kupata mwili huo? Akauliza Habiba. Nitaondoka hapa na kurejea Israeli. Nitaonana na mkuu wa Mossad, nitaeleza kwamba nimewasiliana na wewe kwa simu na umenitaka nikupelekee mwili wa Edgar. Na hakika mkubwa kwamba watakubaliana na mimi na watanipa mwili wa Edgar. Matayo, nakutuma nenda kaniletee mwili wa mwanangu. Lakini nakuonya usijaribu kufanya jambo lolote lile la kipuuzi, kwani nitajua na utakuwa umefanya jambo baya sana. Mama, usiwe na wasiwasi na mimi. Nakutaka uniamini na nitamrejesha Edgar kaka nyumbani. Akasema Matayo. Matayo, asante. Nini nitakihitaji katika zoezi hilo? Nahitaji kufikishwa katika mpaka wa Israel na Jordan. Nitakabidhi kwa Saidi Omar na atashughulikia kila kitu. Akasema Habiba, na kisha akainuka na wakaondoka wakarejea ndani. Akampigia simu Saidi Omari, akafika mara moja na kumchukua Matayo. Wakaenda kupanga mipango ya kwenda kuondoka kuelekea Israel kuchukua mwili wa Edgar kaka. Bana. Au tuishie hapo msikilizaji? Mbona kama inazidi kuwa tamu hii? Tamu sana bwana, sikwambie mtu. Kwa hiyo ngoja kwanza, mpaka sielewi hapa. Matayo anasema upande gani yani? Kokote kule anakuwa upande ule. Alikuwa upande wa rais, akawa upande wa Israeli, leo yuko upande wa Habiba Jawadi. Tumueleweje Matayo naye mambo yake huyu bwana?
Je, ni kweli anamaanisha kwenda kumchukua Edgar na pengine akamleta? Na je, mpango wake wa kumuua Habiba Jawadi ni upi? Lakini Habiba Jawadi kashamueleza kwamba ni nani anafanya kitu gani. Lakini kamuahidi maisha mapya kabisa baada ya maisha yake kuonekana kwamba alishakufa huko Tanzania. Mke wake kashaanza mambo yake mengine huko na mali zake kashauza. Habiba akamwambia mali zako utapewa hapa mara 10 zaidi. Lakini kwanza kaniletee mwili wa mwanangu nimzike kwa heshima zote. Bana Basi sawa. Ngoja tuone mchezo unaendaje hapa msikilizaji. Hii ni sehemu ya 15. Una mashaka kwani? Kaa kwa kutulia, mambo yanazidi kunoga. Nakukumbusha tu, tafuta simulizi itwayo Till Death kama umeshamaliza simulizi ya mapenzi itwayo I Miss You, yani mpaka kifo. Tukutane katika simulizi mpya, lakini hapa tulia, tuendelee na sehemu ya 15 ya siri ya maisha na kifo cha Melanie Chuma. Basi twende Uganda msikilizaji. Iko hivi. Ndege ya shirika la ndege la Tanzania ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe nchini Uganda. Miongoni mwa abiria waliokuwamo ndani ya ndege ile iliyotokea Dar es Salaam Tanzania ni Melanie Davis na Gosogoso. Kisha kamilisha taratibu za uwanja hapo, wakaruhusiwa kuingia nchini Uganda, na nje ya uwanja walipokewa na mwenyeji wao aitwa Eddie Okelo. Huyu alikuwa ni rafiki wa muda mrefu wa Gosogoso, waliwahi kupigana wote vita ya msituni. Eddie na Gosogoso walikumbatiana kwa furaha kubwa baada ya kuonana baada ya muda mrefu. Papi, siamini macho yangu aiseni, wewe kweli? Akasema Eddie na kumkumbatia tena Gosogoso. Ilikuwa ni furaha iliyopitiliza kwa marafiki hawa wa muda mrefu kuonana tena. Eddie, kutana na Melanie Davis ni mchumba wangu, akasema Gosogoso, na Eddie akabaki kwenye mshangao akiushangaa uzuri wa Melanie. Hello Eddie, akasema Melanie baada ya kumwona Eddie amepigwa na butwa. Hello Melanie, karibu sana Uganda, akasema Eddie na kupeana mkono na Melanie, kisha akawaongoza hadi katika gari lake, wakaingia na kuondoka pale uwanjani. Papi, uliponiambia kwamba unakuja Uganda sikuamini, ndio maana yani fulani nilionayo leo haielezeki. Umebadilika sana papi, yani sio ambaye nilikuwa namfahamu msituni kule aisee. Akasema Eddie na Gosogoso akatabasamu. Sote tuna mabadiliko makubwa sana baada ya kuachana na mambo yote ya msituni yale. Kila mmoja ana maisha mapya hivi sasa, akasema Gosogoso na kukumbushana mengi sana kuhusu maisha ya msituni. Muda wote Melanie alikuwa kimya, alikuwa mbali sana kimawazo. Hatimaye alifika katika jumba moja kubwa, Eddie akawakaribisha ndani. Hapa ndipo ninapoishi, karibu nijisikie nyumbani, akasema Eddie na kumuita mhudumu akawahudumia wageni vinywaji. Eddie, kama nilivyokueleza kwamba hatutakuwa na muda mrefu sana hapa Uganda, tunataka tumalize kilichotuleta hapa leo na kurudi nyumbani, hivyo ingelikuwa ni vyema kama ungetupa mwongozo kuhusu safari yetu, akasema Gosogoso. Usihofu Gosogoso, maandalizi yameshafanyika na mtaonana tu na James Kasai, lakini naomba niwaweke wazi kwamba safari si nyepesi. Mahali alipo James ni ndani sana ya misituni, hivyo tutakuwa na safari ndefu kidogo. Tutakwenda na helikopta na tutafika sehemu ambapo tutachukua gari kuelekea huko msituni anakoishi, akasema Eddie. Hakuna tatizo, sisi tuko tayari, akasema Gosogoso, na hawakupoteza muda, wakaingia garini na kuondoka hadi katika jumba moja hivi kubwa lilionekana kama hoteli. Eddie akashuka garini akaingia ndani ya jumba lile, akatumia kama dakika 10 hivi, kisha akatoka akiwa ameongozana na mtu mmoja hivi mnene aliyevaa suti nyeusi. Eddie akamtambulisha jamaa kwa kina Melanie kama rafiki yake na ndiye mmiliki wa jumba lile. Wakasalimiana, kisha Eddie akawataka washuke garini, wakatembea katika njia nzuri kuelekea nyuma ya jumba lile ambako kulikuwa kuna helikopta ya rangi nyeusi. Gosogoso na Melanie walikuwa wanatakiwa kuingia ndani ya helikopta. Eddie akabaki kuzungumza na yule rafiki yake, halafu naye akaingia katika helikopta akaondoka. Walitumia zaidi ya dakika 40 angani, kisha wakatua ndani ya uwanja mkubwa uliokuwa umepandwa nyasi nzuri uliokuwa uko pembeni mwa jumba moja la ghorofa. Eddie akataka kina Gosogoso washuke. Kutokea hapa tutaendelea safari yetu kwa kutumia gari, akasema Eddie, na wakaongoza hadi katika magari mawili ambayo yalikuwa yameandaliwa kwa ajili ya safari ile. Wakaingia katika gari mojawapo na safari ikaanza. Kutoka hapo itachukua muda gani kufika tuendako? Akauliza Gosogoso. Itachukua muda kama saa 3 hivi hadi 4. Miundombinu ya barabara za huko tuendako ni mibovu sana, na endapo kama tutakuta mvua imenyesha basi inaweza ikatuchukua hata masaa 5 hadi 6. Kuna sehemu nyingine ambayo itatulazimu kushuka na kutembea kwa miguu. Ni safari ndefu sana, itawalazimu tumvumilie, akasema Eddie. Hakuna tatizo, tunachokihitaji hapa ni kuonana na James, akasema Gosogoso. Hakuwa na mazungumzo mengi garini, walipita katika barabara za vumbi zenye mashimo mengi, na kuna sehemu ambazo barabara ilikuwa ni mbaya zaidi na kuwalazimu kushuka wakatembea kwa miguu, na ndipo wakaendelea na safari. Ulikuwa ni mwendo wa zaidi ya masaa 4. Melanie alichoka sana. Hatimaye baada ya mwendo wa takribani saa 5 wakafika sehemu fulani hivi ambako walikuta kuna Kizuizi na watu zaidi ya 10 wakiwa na sare za jeshi walikuwa wamesimama na kuosha garini. Eddie akazungumza nao na kiongozi wa kikosi kile akafanya mawasiliano, kisha akawaamuru waingie katika gari lao na wakaanza kusindikizwa na gari mbili za wanajeshi wale wa kikundi cha James Kasai. Baada ya mwendo dakika 30 wakakuta mto, na hapo ndipo ulikuwa ni mwisho wa kutumia gari, kwani hakukuwa na daraja kwa ajili ya kuweza kuvusha magari. Walishuka garini na kuanza kuvuka daraja la kamba kuelekea ng'ambo ya pili. Haikuwa rahisi kwa Melanie kuvuka katika daraja lile la kamba, ikamlazimu Gosugosu kumshika mkono na kumsaidia kuvuka katika daraja lile ambalo mamba walionekana wakizunguka zunguka. Baada ya kuvuka katika lile daraja wakaanza kutembea kwa miguu kama dakika 20 hivi. Melanie akachoka mno na wakati mwingine ikimlazimu Gosugosu kumbeba. Baada ya kumaliza kuvuka daraja walitembea kilomita chache kisha wakaanza kukutana na mahema ya wanajeshi. Kila mwanajeshi ambaye alikuwa amekutana naye alikuwa na sura ya kutisha na mbeba bunduki za kivita. Ilikuwa ni sehemu ya kutisha sana. Hatimaye wakafika katika nyumba ya ghorofa iliyokuwa imejengwa kwa mbao na miti. Ilikuwa imezungukwa na walinzi kila kona na mizinga kadhaa ya kutungulia ndege ilionekanika kuzunguka nyumba ile. Pembeni yake kulikuwa na nyumba nyingine za mbao kama 8 hivi. Kambi hii ilikuwa ipo katika msitu mnene sana. Yule kamanda aliwapokea katika kizuizi, akawaongoza wakaingia katika ile nyumba ya ghorofa, akawakaribisha katika sebule ambayo haikuwa na vitu vya thamani, akawaacha pale akapanda juu ghorofani. Hapa ndipo anapoishi James Kasai, akasema Eddie. Da, nimeona wanajeshi kule, nimekumbuka mbali sana ise maisha tulikuwa tunaishi msituni kule, akasema Gosugosu. Ah, tumetoka mbali sana. Yale si maisha ya kutamani kabisa kurudia hata kidogo. Ni maisha magumu sana ambayo yaliyojaa hatari kila sekunde, akasema Eddie. Wakiwa pale sebuleni, kila mmoja akiwaza lake, mara akatokea yule mwanajeshi ambaye aliwapokea kizuizini, akiongozana na jamaa mmoja mrefu aliyekuwa amevaa suruali ya kijeshi na fulana nyeusi ambayo ilikuwa imekatwa mikono. Mabega yake yote yalikuwa yamechafuliwa na michoro mbalimbali. Kichwani alikuwa amevaa kofia ya mduara na macho yake aliyafunika kwa miwani meusi. Nyuma yake alikuwa na watu 6 wakiwa na bunduki wakimlinda. Eddie alipomwona akashtuka sana, akawataka kina Gosugosu wasimame. Karibuni sana wageni wangu, poleni kwa safari ndefu sana hadi kufika hapa, akasema yule jamaa huku akiwa anawapa mikono akina Gosugosu. Alafu akawataka wapande gorofani ambako kulikuwa na sebule nzuri sana yenye samani nzuri za kuvutia. Wageni wetu tunawashukuru sana mmefika, poleni sana kwa safari ndefu ya kufika hapa. Si safari nyepesi kufika hapa, lakini haya ndio maisha yetu na tumekwishazoea. Naamini kwamba mmechoka kwa safari, mtaenda kupumzika na baadaye tutakutana kwa mazungumzo, akasema James, na mmoja wa makamanda wake akasogea karibu akapiga saluti kali mbele yake. Wapeleka kina akapumzika, akasema James, na kina Gosugosu wakachukuliwa na wakapelekwa katika nyumba moja hivi ambayo ilikuwa imejengwa kwa mbao, lakini ukiwa ndani huwezi kabisa amini kama ilikuwa imejengwa kwa mbao kutokana na uzuri wake. Walikaribishwa katika chumba kizuri sana kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili yao. Melanie alikuwa amechoka kupita maelezo. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufanya safari ngumu kama ile. Pole sana mpenzi wangu kwa safari ndefu sana, akasema Gosugosu wakiwa wamejilaza kitandani baada ya kuoga. Sijawahi kuchoka kiasi hiki. Yaani mara yangu ya kwanza kufanya safari ndefu na ngumu kama hii, akasema Melanie. Pole sana. Hata hivyo lengo letu limetimia na tumefanikiwa kuweza kukutana na James Kasai, akasema Gosugosu. Yule jamaa hapatikani kirahisi aisee. Kwanza naishi katika msitu mnene na kufika hapa si kazi nyepesi. Ah, maisha ya msituni ndio ambayo nilikuwa naishi mimi, akasema Gosugosu. Ilikuwaje tukaingia msituni na kujiunga na makundi ya waasi? Akauliza Melanie. Niliingia msituni ningali nikiwa mdogo sana. Nilikuwa na miaka 8 tu nilipokuwa nimetekwa na makundi ya waasi waliokuwa wamevamia kijiji chetu usiku wa kuua na kuua watu. Wakabaka wanawake na kisha wakateka watoto na kutupeleka msituni. Tulikuwa jumla yetu 28 na tukaanza kutunzwa na waasi. Tulianza kwa kutumwa na wakubwa zetu, baadaye tukawa tumeanza kupewa mazoezi mbalimbali ya kufundishwa silaha. Nilipokuwa na umri wa miaka 10 hivi na 3 tayari nilikuwa na uwezo wa kupigana vita. Mara yangu ya kwanza kuua mtu nilikuwa na miaka 13. Baada hapo nikawa ni mpiganaji na mtu katili sana. Sehemu kubwa ya maisha yangu mimi yote nimekuwa nikiishi msituni, akasema Gosugosu. Ilikuwaje ukatoka msituni na kuja kuishi hapa Tanzania? Akauliza Melanie, na Gosugosu akampa historia yake namna jinsi alivyokuwa ametoka msituni akaja kuishi hapa Tanzania na hadi alipokutana na Mathayo Mulumbi ambaye amemfikisha hapa alipofika. Natamani sana kumfahamu huyo mtu Mathayo Mulumbi. Alikuwa ni mtu aina gani hasa? Akauliza Melanie. Mathayo alikuwa jasusi ambaye alifanya kazi yake kwa mafanikio makubwa sana. Nashindwa nami kumuelezea, ana sifa nyingi sana. Siku zote atabaki kuwa ni mtu pekee kwangu na kwa nchi pia, japo mchango wake hauthaminiwi kabisa, akasema Gosugosu. Alifariki vipi yani? Akauliza Melanie. Alifariki akiwa yupo katika mission ya kuwakomboa mateka waliokuwa wametekwa na kundi la IS. Ilikuwa ni mission ya Sana, akasema Gosugosu, na kisha wakaendelea kupumzika. Saa 1 za jioni walikuwa wametakiwa kujiandaa kwa ajili ya kukutana na James Kasai. Unajisikiaje hivi sasa mpenzi? Gosugosu akamuuliza Melania. Kwa sasa hivi baada ya kupumzika najisikia vyema kabisa, akasema Melania. Wakatoka na kwenda kukutana na James Kasai. Eneo lote lilikuwa linawaka taa, walikuwa wanatumia umeme unaozalishwa kwa maporomoko ya maji. Walikaribishwa katika sehemu maalum ambako James alikuwa anawasubiri wageni wake. Natumai kwamba mmepumzika kidogo, ni wakati sawa kupata chakula kisha tunaenda mazungumzo, akasema James Kasai na kuongoza kina Melania katika meza ambayo ilikuwa imeandaliwa vyakula mbalimbali. Wakaketi na kupata chakula kisha wakaenda sehemu ya maongezi. Natumai kwa sasa tuko tayari kwa mazungumzo akasema James. James, tunashukuru sana kwa makaribisho mazuri ambayo tuliyapata hapa na sasa hivi tuko tayari kwa mazungumzo, akasema Gosugosu. Mimi kama nilivyojitambulisha awali naitwa James Kasai, ndiye kiongozi wa kundi hiki. Historia yangu si nzuri sana, lakini napigana kwa ajili ya maslahi ya nchi yangu. Nataka kuikomboa Kongo kutoka katika makucha ya wanyonyaji, akasema James Kasai na kuinua chupa ya mvinyo ambayo ilikuwa iko mezani, akamimina katika glasi akanywa na kusema, nilipata taarifa kwamba kuna watu wanataka kuniona, kuna jambo muhimu sana ambalo walikuwa wanataka kuzungumza na mimi. Taarifa nilipata kutoka kwa Eddie ambaye nimefahamiana naye kwa miaka mingi sana, ni mshirika wangu tu wa karibu sana, na ndio maana nikakubali kuonana ninyi. Eddie alijulisha kama mmoja wa watu ambaye wanaohitaji kuonana na mimi amewahi kupigana vita ya msituni. Nikafurahi sana kukutana na mwanajeshi ambaye naamini kwamba ni wewe, akasema James Kasai na kumtazama Gosugosu. Ni mimi ndio, akasema Gosugosu. Kwa nusu ya maisha yangu nimeishi msituni nikipigana vita, akasema Gosugosu na kumtajia James majina ya watu ambao walikuwa pamoja katika mapambano yale ya msituni. James Kasai alifurahi sana kumsikia Gosugosu akiwataja watu wale. Nimefurahi sana kukutana nawe Gosugosu. Umenikumbusha mbali sana. Tukipata nafasi tutazungumza mengi, lakini kwa sasa hivi tujielekeze katika kile ambacho kilichotukutanisha hapa, akasema James Kasai. Nimepatana na mpenzi wangu anaitwa Melania Davis, yeye ndiye ambaye ana jambo la kuzungumza na wewe, akasema Gosugosu. Melania, karibu sana. Nimekutana na Gosugosu nikajikuta nikiwa nakumbuka mbali sana na kusahau kabisa. Jisikie nyumbani, akasema James Kasai. Asante, nashukuru, akasema Melania na kumtazama Gosugosu akamfanyia ishara fulani na Gosugosu akasimama. Nitaacha mzungumze, nitarejea baadaye nikishamaliza, akasema Gosugosu, na James akamuita mmoja kati ya walinzi wake akamtaka mpeleke Gosugosu katika sehemu ya kupumzika maofisa. Melania, karibu sana. Haya ndio makazi yetu, tuko huku katikati ya msitu bwana, akasema James baada ya Gosugosu kuondoka. Nashukuru sana, japo ni mbali na kufika kwake si kazi nyepesi, lakini nimependa mazingira yake ya utulivu sana na hewa safi kabisa, akasema Melania, na James akatabasamu. Melania, umenifahamuje? Akauliza James. Mimi nina asili ya Kongo, nilikuwa naishi Ufaransa, lakini kwa sasa hivi nimehamia Tanzania na makampuni kadhaa Tanzania. Oh, hongera sana. Ninafurahi kukufahamu Melania, kumbe wewe ni mtu wa nyumbani kabisa, akasema James na kunywa funda la mvinyo. Ya, nimekuwa nikisoma sana historia ya Kongo na ndio maana nikakufahamu wewe, akasema Melania. Historia yangu ni mbaya na hadi sasa hivi natafutwa na mahakama ya uhalifu wa kivita nikajibu mashtaka ambayo yanayotumiwa nayo. Nimejiuliza pamoja na historia yangu hiyo ya kuwa mbaya, lakini bado tumetaka kuonana na mimi. Kitu gani hasa ambacho kilichokufanya upande milima na mabonde kutaka kuonana na mimi? Akauliza James, na Melania akavuta pumzi ndefu akasema, na jambo kubwa ambalo nimekuja kuzungumza na wewe na naamini kwamba nimekuja sehemu mwafaka kabisa, akasema Melania. Usihofu Melania, nieleze chochote kile, kama ni siri nitakutunzia, akasema James. Baada ya sekunde kadhaa Melania akasema, naamini kwamba umewahi kumsikia Lucy Muganza, akasema Melania. Lucy Muganza namfahamu, ni yule mwanamke tajiri sana ambaye aliuawa yeye pamoja na mumewe nchini Tanzania. Alikuwa amechaguliwa na chama kikuu cha upinzani ili agombee urais katika uchaguzi mkuu uliopita, akasema. Wale walikuwa ni wazazi wangu. Wazazi wako? James akashangaa. Ndio, wazazi wangu. Jina langu halisi naitwa Teresia Muganza. Nilikuwa pamoja na wazazi wangu Dar es Salaam siku walipokuwa wameuawa, na mimi nikanusurika kwa kupigwa risasi ya kifua. Nikapelekwa hospitali nikapatiwa matibabu ya haraka sana. Baadaye serikali ya Ufaransa ikanitaka nihamishiwe Paris kwa matibabu zaidi. Na nimekuwa Paris kwa muda wote huo hadi juzi mpaka nimekuja tena Tanzania. Baada ya kupona ikanilazimu kufanyia upasuaji wa kubadili muonekano wangu kwa ajili ya usalama tu, kwani bado ninaamini kwamba wale wote ambao walikuwa wanataka kuiteketeza familia yetu bado wapo, na kama wakijua kama mimi ni Teresia Muganza lazima wataniua. Kwa sasa hivi nina sura mpya na jina jipya kabisa, Melania Davis, akasema Melania, na James akavua kofia akaweka pembeni. Pole sana Melania, umepitia mambo makubwa sana. Nani lakini ambao walifanya mauaji yale, yani na nini malengo yao? Akauliza James. Ilikuwa ni mauaji ya kisiasa. Inatajwa kwamba tukio lile lilikuwa ni la kijambazi, na siku ile ya tukio waliuawa majambazi kadhaa, lakini kuna taarifa zenye kuaminika kwamba halikuwa tukio la kijambazi bali lilikuwa ni mauaji yalikuwa yamepangwa na majambazi wale waliangushiwa mzigo. Meli ilipofanyia uchunguzi imekutwa na risasi za bunduki kubwa za wadunguaji ambazo majambazi wale hawakuwa nazo, na Bunduki hizo zinamilikiwa na serikali. Hii inatupa picha wazi kabisa kwamba mauaji yale ilifanywa na serikali ya Tanzania wakishirikiana na serikali ya Kongo, akasema Melanie. Hata mimi niliamini lazima kwamba kuna jambo tu nyuma ya mauaji yale, akasema James. Ipo sababu kwa nini wazazi wangu waliuawa, akasema Melanie na kunyamaza kidogo baada ya mhudumu kuleta sinia lilokuwa limejaa nyama za kuchoma. Karibu nyama Melanie. Hii ni nyama ya swala ambayo humwandalia kila mgeni anayetembelea hapa. Usihofu, iko salama. Japo tuko msituni lakini tuko vizuri katika swala zima la afya. Tunao madaktari wetu ambao hupima kila chakula kabla kijaliwa, akasema James. Melanie akachukua finyango chache hivi akaweka katika sahani. Ipo sababu ya wazazi wangu kuuawa, akasema Melanie na kutafuna nyama moja, halafu akaendelea. Baada ya kushinda uchaguzi, Rais Patrice Yanga alikutana na makundi ya waasi ambao walikuwa wakipigana na serikali ya Kongo kwa muda mrefu na wakakubaliana kuweka silaha zao chini, na huo ukawa ni mwisho wa mapigano ya Kongo. Amani ikarejea tena. Ni wewe pekee ambaye hukutaka kukubaliana na mkataba ule wa amani, akasema Melanie. Ni kweli kabisa, akasema James. Melanie akaendelea. Patrice alifumua kile ambacho alikuta kimefanywa na watangulizi wake. Alifukuza wawekezaji wakubwa katika sekta mbalimbali na kutafuta wawekezaji wapya. Lakini baadaye ikaja kugundulika kwamba viongozi wa makundi ya waasi walikubaliana kuweka silaha zao chini kwa kupata asilimia kadhaa za fedha inayotokana na mauzo ya madini, hivyo kufanya kuwe na kundi dogo linalofaidika na rasilimali za nchi. Serikali ya Ufaransa baada ya kuligundua hilo, walitafuta njia ya kuweza kuondoa genge hilo la warafi wanaohujumu rasilimali za nchi wakiongozwa na Patrice Yanga. Na ndipo walipoamua kutumia uchaguzi mkuu uliopita ili kuweza kumuondoa Patrice na genge lake. Walimchagua mama yangu agombee urais kupitia chama kikuu cha upinzani. Walimchagua mama yangu kwa vile alikuwa ni mtu mwenye jina kubwa sana nchini Kongo na alitegemewa kushinda, na ndio maana akauawa kabla ya uchaguzi kufanyika. Serikali ya Tanzania na Kongo zilishirikiana katika mauaji yale ya wazazi wangu. Akanyamaza na kutafuna nyama kisha akaendelea. Nilipatiwa matibabu nchini Ufaransa na baada ya kupona Rais Michael Weren alikuja kuzungumza na mimi, akanieleza kila kitu kuhusiana na mauaji yale ya wazazi wangu na akanitaka nivae viatu vya mamangu niendeleze kile ambacho alikuwa amekusudia kukifanya, yani kusafisha genge la walafi wanaomaliza rasilimali za Kongo. Haikuwa rahisi mimi kukubali, lakini baada ya kutafakari sana nikakubali kuifanya kazi hiyo aliyotaka kuifanya mama, na ndipo nilipokuwa nimefanyia upasuaji na kubadili muonekano wangu ili watu wasitambue kama mimi Teresa Muganza. Nikapewa jina jipya la Melanie Davis ama bilionea Melanie Davis, akasema Melanie, na James akatoa tabasamu kubwa. Nimekuja Afrika Mashariki kwa malengo mawili makubwa. Kwanza ni kuisambaratisha jumuiya ya Afrika Mashariki na pili ni kumuondoa madarakani Rais Patrice Yanga na kuliondoa genge la mafisadi wanaopora mali za nchi. Nimesoma historia yako na Rais Patrice, ndio maana nikaamua mimi kukutafuta ili tu tuweze kuunganisha nguvu katika mapambano dhidi ya kuung'oa utawala wake, akasema Melanie. Na James Kasai akatoa pakiti ya sigara akawasha moja na kuvuta akapuliza moshi afu akasema, kwa muda wote ambao nimekaa msituni hapa sijawahi kabisa kupata mgeni muhimu kama wewe Melanie. Asante sana kwa kuja na ninakuhakikishia kwamba hujakosea kuja kwangu. Asante sana James kwa kunipokea na naamini kabisa mimi na wewe tutatengeneza timu nzuri sana, akasema Melanie. Baada ya kunieleza kuhusu wewe na historia yako, nataka sasa kusikia sababu hasa ya kuja kuniona mimi, akasema James. Kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba nimekuja Afrika Mashariki kwa malengo mawili: kwanza kusambaratisha jumuiya ya Afrika Mashariki na pili kumuondoa Rais Patrice Yanga madarakani. Nataka uniambie kuhusu mpango wako na jinsi ambavyo ulivyopanga tukuweza kutekeleza hayo malengo yako mawili. Unao mpango wote ambao umeuandaa? Akauliza James. Ndio, nao mpango ambao ndio ulionileta hapa kwako, akasema Melanie. Nielekeze tafadhali. Mkutano mkubwa wa wake za marais kutoka nchi zote duniani unatarajiwa kuweza kufanyika jijini Dar es Salaam wiki ijayo. Nataka kuitumia nafasi hiyo kuwaua wake za marais wa Kongo na Rwanda. Kama ujuavyo, nchi ya Kongo na Rwanda hazina mahusiano mazuri. Halikadhalika nchi ya Kongo na Uganda hazina mahusiano mazuri. Nataka Uganda ibebe lawama za kuhusika na mauaji hayo ya wake za marais wa Kongo na Rwanda. Baada ya mauaji hayo, wewe utajitokeza na kudai kwamba kundi lako ndilo ambalo litekeleza mauaji hayo. Nchi za Kongo na Rwanda zitaipigia kelele Uganda kwa kuweza kuhifadhi wewe na kundi lako, na msuguano utaibuka katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Hakutakuwa na maelewano baina ya nchi za wanachama. Nchi za Rwanda na Kongo lazima zitaka kutuma majeshi yao msituni kukutafuta, lakini serikali ya Uganda haitakuwa tayari kabisa kwa hilo, na huo ndio utakuwa ni mwanzo wa mzozo mkubwa sana. Na taratibu jumuiya ya Afrika Mashariki itaanza kutengeneza ufa na baadaye kusambaratika kabisa. Kwa upande wangu nitakuwa nimeua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza kabisa mpango wa kusambaratisha jumuiya ya Afrika Mashariki utakuwa umeshafanikiwa, na vile vile nitakuwa nimeshalipiza kisasi kwa Patrice Yanga kwa alichokuwa amekifanya kwa familia yangu. Kwa upande wako na kundi lako mtakuwa mmejiongezea nguvu zaidi, na baada ya jumuiya ya Afrika Mashariki kusambaratika Kwa muda wote ambao Melanie alikuwa anaelezea mpango wake, James alikuwa anavuta sigara kwa fujo kwa kimsikiliza. Zilipita dakika mbili za ukimya, kisha James akasema, babangu alikuwa jenerali katika jeshi la serikali ya Kongo, lakini hakuridhika namna mambo yalivyokuwa yakiendeshwa na watawala, akaamua kuasi na kuanzisha kikundi chake mwenyewe. Kwa wakati huo nilikuwa ni mwanajeshi wa kawaida tu katika jeshi, na nikalazimika kuweza kuacha jeshi kumfuata babangu msituni na kuanza harakati za kuiondoa serikali madarakani. Harakati za kuiondoa serikali madarakani zilipelekea wazazi wangu mimi wote wawili kuuawa kwa bomu na wanajeshi wa serikali, na baada ya hapo mimi ndiye ambaye nikawa nimeshika usukani na kuvaa viatu vya baba. Nikaendeleza mapambano dhidi ya serikali na nilifanikiwa kuweza kudhibiti miji miwili yenye utajiri mkubwa sana wa madini. Kundi langu lilikuwa naogopwa sana na ilihofiwa kwamba siku moja ningeweza kuiondoa serikali madarakani. Baada ya Patrice Eyanga kushinda uchaguzi wa rais, aliwaita makundi yote ya waasi na wakakubaliana kusitisha vita, lakini ni mimi pekee na kundi langu ndio ambao tulisema kwamba hapana. Patrice Eyanga alianzisha mashirikiano na nchi ya Marekani ambao walimsaidia kuweza kupata zana za kisasa za jeshi na kutuondoa mimi na kundi langu kutoka katika miji ambayo tulikuwa tukishikilia, tukakimbilia hapa Uganda. Kutoelewana kati ya Kongo na Uganda ni kwa sababu yangu mimi. Serikali ya Kongo inailaumu Uganda kunipa hifadhi. Siri ya mimi kupewa hifadhi na Uganda ni kwa sababu tu nimemuoa mdogo wake na mke wa rais wa Uganda hapo. Mke wangu na watoto wanaishi nje ya nchi. Akanyamaza na kumsisitiza Melanie aendelee kula nyama. Jeshi la Kongo kwa kushirikiana na vikosi vya Marekani waliua wanajeshi wangu wengi sana, hivyo kunirudisha nyuma sana. Kwa muda mrefu tangu nimehamia katika misitu hii hapa, nimekuwa na kazi moja kubwa ya kusuka upya jeshi langu. Nataka kuwa na kikosi kidogo lakini chenye nguvu kubwa sana katika vita. Kuunda jeshi jipya haijawa kazi nyepesi kwangu. Kama unavyojua kwamba nimekuwa nikitafutwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita, hivyo siwezi kabisa kusafiri kwenda nchi yoyote ili kutafuta msaada. Nahitaji silaha na zana nyingine za kivita. Ninahitaji mahitaji mbalimbali kwa ajili tu ya wanajeshi wangu, na haya yote yanahitaji fedha. Nilikuwa na akiba kubwa ya madini ambayo nimeitumia katika kujiimarisha. Pamoja na changamoto zote hizo, lakini ninaendelea vizuri na kikosi changu kimeendelea kujiimarisha. Ninafanya maandalizi haya yote kwa ajili ya kurejea tena nchini Kongo. Ndoto yangu itatimia pale nitakapokuwa nimefanikiwa kuingia Ikulu, akasema James na kuwasha sigara yake akaanza kuvuta. Ndio maana nikachagua kuja kwako James, kwani mimi na wewe ndoto zetu zinafanana sana. Sote tunataka kuweza kuikomboa Kongo. Pamoja na nia zetu zinazofanana za kuikomboa Kongo, lakini kila mmoja anayo ajenda yake binafsi. Wewe unataka kutawala Kongo na mimi nataka kulipiza kisasi kwa wale wote ambao walio wazazi wangu. Hivyo basi, ili kuweza kutimiza malengo yetu, lazima tusaidiane. Nisaidie kulipiza kisasi na mimi nitakusaidia katika mpango wako wa kuitawala Kongo, akasema Melanie, na James akamimina mvinyo katika glasi akanywa na kuuliza, endapo kama nitakubali kushirikiana na wewe na kukusaidia katika mpango wako wa kulipiza kisasi, wewe utanisaidia vipi katika mpango wangu? Mimi naungwa mkono na Ufaransa na mataifa mengine makubwa ya Ulaya. Hivyo basi ninayo nguvu ya kuweza kuwashawishi waweze kukuunga mkono katika harakati zako na vile vile kukusaidia vifaa na zana za kivita, akasema Melanie. Melanie, mimi nina kanuni moja, akasema James. Sitaki kuwa na taifa lolote ile nyuma yangu. Mataifa haya yametutumia vya kutosha. Yametukandamiza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa miaka mingi yametutumia kama chanzo cha machafuko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumekuwa tukipigana wenyewe kwa wenyewe, lakini nyuma ya mapigano hayo yapo mataifa ambayo yanakuwa yananemeka. Sitaki tena kuungwa mkono na taifa lolote lile la kigeni katika harakati zangu. Nataka nifanye mapinduzi ya kweli ambayo yatawanufaisha watu wa Kongo. Nataka nirudishe nchi na rasilimali zake kwa Wakongomani. Nikikubali msaada kutoka mataifa hayo, unyonyaji hautakwisha. Yapo mataifa ambayo yako tayari kabisa kunisaidia, lakini kwa masharti kwamba nitakaposhika madaraka nao lazima wafaidike, jambo ambalo siko tayari. Hata ninakushauri kabisa wewe makini nao uliowataja kwamba wanakuunga mkono, wanakutumia na mwisho watakuacha au kukuua. Akanyamaza, akanywa mvinyo na kusema, kwa miezi kadhaa sasa nimekuwa na mazungumzo na watu wa kikundi cha IS. Islamic State? Akauliza Melanie akionekana kushangaa. Ndio. Nimekuwa na mazungumzo nao, kikubwa ambacho wanachokitaka ni mashirikiano kati yangu na wao. Kile ni kikundi cha kigaidi, unawezaje kushirikiana nao? Unataka kubadili harakati zako kuwa za kigaidi? Akauliza Melanie. Hapana Melanie, sitaki kugeuza kikundi changu kuwa cha kigaidi. Kwa miaka hivi karibuni IS wamekuwa wakijiimarisha sana katika bara la Afrika. Wanataka kujiimarisha zaidi katika eneo la Afrika Mashariki na Kati. Wanataka kuungana na mimi, lakini wanachokihitaji ni kupata fursa ya kujificha katika misitu minene ya Kongo.
Ambako watajenga kambi za mafunzo kwa ajili ya watu wao. Watanisaidia na kuniwezesha kurejea tena msituni kupambana na serikali ya Kongo na kudhibiti eneo kubwa, kisha wao wataingia na kuimarisha kambi yao ya mafunzo. Wanapata ugumu kupata sehemu ya kuweka kambi yao ya mafunzo, na ndio maana wakanitafuta na wazo hilo la kutaka tushirikiane. Bado majadiliano yanaendelea, lakini sina sababu ya kusema hapana. Nahitaji kuendeleza operesheni zangu, ninahitaji kupata fedha za kugharamia jeshi langu, nahitaji vifaa na dhana za kisasa kwa ajili ya kuweza kuanzisha tena vita na serikali ya Kongo na IS wanao uwezo wa kuweza kunipatia silaha na zana za kivita nazohitaji. Hivyo basi sioni sababu ya kusema kwamba hapana kuhusu ombi lao la kuanzisha mashirikiano, akasema James. Pamoja na sababu alizoeleza James, lakini hawa watu ni magaidi na hupaswi kabisa kushirikiana nao kwa namna yoyote ile. Kwani na wewe utaonekana kama ni gaidi tu na utaanza kusakwa, akasema Melanie. Melanie, usiwe na hofu yoyote ile. Hawa tunachohitaji ni kupata sehemu ya kuweka tu kambi yao ya mafunzo, na wao wataniwezesha mimi kuweza kupata kile ninachokihitaji sana, yani fedha na zana za vita. Na kuhakikishia Melanie kwamba watu hawa ninawahitaji sana. Tutawatumia pia katika mashambulio mbalimbali. Kwa mfano, nafikiria kuweza kuwatumia katika shambulio hilo unalolipanga la kuwaua wake za marais wa Rwanda na Kongo pia endapo kama tutakubaliana. Kwa mfano, nafikiria kuweza kuwatumia katika shambulio hilo unalolipanga la kuwaua wake za marais wa Rwanda na Kongo endapo kama tutakubaliana. Hawana kitu kikubwa ambacho wanachokihitaji zaidi ya kupata hifadhi msituni ili tu waweze kuendesha kambi zao za mafunzo. Watu wao watakaofundishwa katika kambi za mafunzo si kwa ajili ya kuweza kushambulia Kongo, bali watapelekwa katika nchi mbalimbali duniani kutekeleza kazi zao za kigaidi, akasema James Kasai. James, nimekuja safari ndefu sana kuomba kushirikiana nawe, lakini baada ya kusikia kwamba una mashirikiano na kikundi cha kigaidi cha IS, nimeanza kusita kama tunaweza kuendelea na mashirikiano haya, akasema Melanie. Melanie, unachokihitaji wewe ni kulipiza kisasi kwa waliowaua wazazi wako, na ndio maana uko hapa. Umekuja kuhitaji msaada wangu na mimi niko tayari kabisa kukusaidia, lakini nimekueleza ukweli kwamba kuna watu ambao niko katika mazungumzo ya mashirikiano na watu hao ni kikundi cha IS. Ni kweli IS ni kikundi cha magaidi, lakini mimi nao tuna sehemu ambazo tunashirikiana. Nahitaji fedha na silaha, na hivi vitu vyote wameahidi kunipatia, na kutoka kwangu wanachokihitaji ni sehemu ambayo wataweza kuweka kambi yao ya mafunzo. Sioni tatizo kama nikishirikiana nao. Ni fedha na silaha pekee ndicho kitu ambacho ninachokihitaji kutoka kwao, akasema James. Akapuliza moshi na kusema, Melanie, tafadhali usisite wala kuhofia kushirikiana na mimi. Na mahitaji makubwa sana ya fedha kama nilivyokuambia. Ninao utajiri mkubwa sana, na kama unahitaji fedha nitakupatia, lakini achana kabisa na mpango kushirikiana na magaidi, akasema Melanie. James akavuta mkupuo mkubwa na kupuliza moshi mwingi, akamtazama Melanie na kusema, Melanie, naomba tuelewane jambo moja. Umekuja kwangu ukihitaji msaada, hivyo kama unataka nikusaidie utafuata kile ambacho nitakachokuelekeza mimi. Endapo kama hutaridhika na masharti yangu, basi sikulazimishi ushirikiane na mimi. Unaweza kumtafuta mtu mwingine wa kushirikiana naye, akasema James na kuwasha tena sigara nyingine. Alionekanika kuanza kukasirika. James, bado tuna mengi sana ambayo tunaweza kushirikiana mimi na wewe, akasema Melanie, na James akamkatisha. Nataka sana kukusaidia Melanie, lakini sitaki uniwekee masharti yoyote. Nimekueleza ukweli kwa kuwa na wewe pia umenieleza ukweli wako wote. Hivyo kama ukiamua kushirikiana na mimi, tambua kwamba lazima ushirikiane pia na IS, akasema James na kumtazama Melanie kwa sekunde kadhaa. Melanie, nakupa muda wa kuweza kutafakari tena swala hili, na pale utakapokuwa tayari utanijulisha maamuzi yako ni yapi, akasema James. Na Melanie akainamisha kichwa akazama mawazoni, na James akasimama. Melanie, nadhani tumemaliza mazungumzo yetu. Nenda ukalale utafakari tu na Gusugusu, akasema James na kunyamaza akamtazama Melanie. Melanie, wewe na Gusugusu ni wapenzi? Akauliza Melanie akainua kichwa. Ndio, sisi ni wapenzi. Nilikuwa najiuliza kwa nini hujataka kabisa kumshirikisha Gusugusu katika swala hili. Kwa nini hutaki aifahamu mipango yako? Haumwamini? Akauliza James. Gusugusu hafahamu chochote kile kuhusu mimi. Hafahamu kama wewe ni Teresia Muganza? Hapana, hafahamu chochote kile na sitaki kabisa afahamu. Kwa nini hutaki kumueleza ukweli kuhusu wewe? Naamini kwamba angelikuwa na msaada mkubwa sana kwako, akasema James. Siwezi kumueleza ukweli kuhusu mimi na hataki kabisa kufahamu chochote kile, akasema Melanie. Kwa nini Melanie? Na sababu zangu binafsi. James, hebu tuachane na swala hilo, bado hatujamaliza swala letu, akasema Melanie. Nini ambacho nataka kukisema Melanie? Nimekwisha kuambia kwamba nenda tu tukatafakari, kisha tutanijulisha tu maamuzi yako utakayokuwa umeyachukua, kama utakuwa tayari kushirikiana na mimi, akasema James Kasai. James, nimekuja umbali huu mrefu sana kwa ajili ya kuweza kutafuta msaada na siwezi kuondoka hapa bila kuwa na hakika kwamba mipango yetu itafanikiwa. Nimekuja kwako kwa kuwa nakutegemea sana unisaidie. Melanie, niko tayari kukusaidia, lakini lazima ufuate kile ambacho ninachokitaka mimi na siku Tayari kwa hilo? Tuendelee na mazungumzo, akasema James. James, nahitaji msaada wako na samahani kwa kukukwaza, naomba tushirikiane. Nataka tukubaliane endapo kama utahitaji msaada wangu basi utakubali na masharti yangu. Uko tayari kwa hilo? Akauliza James. Niko tayari. Vizuri sana. Sasa tunaweza kuendelea kuzungumza, akasema James. Umeniambia mpango wako ni kuwaua wake za marais wa Rwanda na Kongo. Kuna mpango wote tayari ambao umekwisha uandaa? Mpango uliokuwa nimeufikiria ni huu hapa. Nitazungumza na balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nchini Tanzania na nitamshawishi aandae chakula cha usiku na kuwakaribisha wake za marais hao katika makazi yake, na hapo ndipo watakapooa wote, akasema Melanie. Ni mpango mzuri. Mshawishi balozi kwamba wewe utagharamia kila kitu katika chakula hicho cha pamoja cha wake za marais wa Rwanda na Kongo. Na wanajeshi wangu hapa ambao ni wapishi wazuri sana, wana ubora wa kimataifa. Wao ndio wanaotakiwa kuwa wapishi siku hiyo. Watawahi kuingia na silaha zilizofichwa na baadaye wakati watu wakiwa wanaanza kula chakula ndipo mmoja atakapokuwa amefanyika. Kuna jambo moja ambalo nataka ulifanyie kazi, akasema James. Jambo gani James? Akauliza Melanie. Nataka utafute namna wapishi hao watakavyoweza kuingia na kutoka Tanzania. Usihofu, hilo ni jambo dogo sana kwangu, nitalifanyia kazi, akasema Melanie. Basi hakuna tatizo, mimi nitakusaidia katika swala hilo. Kitu cha msingi ni kuhakikisha kwamba unafanikiwa kuwakutanisha wanawake hao sehemu moja na vijana wangu watafanya kazi moja tu ya kuwamaliza wote, akasema James. James, asante sana kwa kukubali kunisaidia. Huu ni mwanzo mzuri wa mashirikiano yetu makubwa na hakika yapo mambo mengi sana huko mbeleni ambayo tutashirikiana, akasema Melanie. Melanie, mimi nimekubali kukusaidia katika mipango yako ya kulipiza kisasi, lakini na mimi kuna mambo ambayo nahitaji msaada wako. Kila mmoja lazima afaidike na mwenzake, akasema James. Unahitaji nini James? Akauliza Melanie. Nilikueleza awali kwamba bado tunaendelea na majadiliano na kikundi cha IS kuhusu mashirikiano yetu. Yapo mambo kadhaa ambayo tumekwisha kukubaliana, lakini lipo swala ambalo mpaka sasa hivi bado hatujaweza kulipatia ufumbuzi, nalo ni kuhusu fedha. Nini kinaleta ugumu? Hawajakubali kiwango unachokihitaji? Hapana, si hivyo, bali namna nitakavyokuwa nikipokea fedha kutoka kwao. Kwa ujio wako tayari tumeshapata ufumbuzi, akasema James. Ufumbuzi upi James? Wewe ni mfanyabiashara. Ufumbuzi upi James? Wewe ni mfanyabiashara ambaye unamiliki makampuni makubwa na biashara nyingine kubwa tu hapa. Nataka pesa kutoka IS zipitie kwako. Hakuna ambaye anaweza kutilia shaka kwa kuwa wewe mfanyabiashara mkubwa sana. Pesa za magaidi zipitie kwangu? Melanie akauliza kwa hamaki sana. Na kukumbusha tena, si magaidi bali ni washirika. Kama umekubali kushirikiana na mimi, basi ukubali kushirikiana pia na IS, na ndio maana nilikuuliza kama utakuwa tayari na ukakubali. Hivyo basi, kama kweli una nia ya dhati kabisa ya kushirikiana na mimi, sitaki kusikia ukitamka neno ugaidi katika kinywa chako. Tumeelewana Melanie? Tumeelewana, samahani, akasema Melanie. Vizuri, akasema James. Nahitaji fedha kutoka kwa hawa jamaa na wao wako tayari kabisa kunipatia hiyo fedha, lakini tatizo lilikuwa ni namna ya fedha hiyo kuweza kunifikia. Kumekuwa na ugumu sana katika usafirishaji wa fedha duniani. Serikali nyingi duniani zimekuwa macho sana katika swala hilo la usafiri wa fedha kwa hofu ya ubadhilifu na ugaidi. Wewe ukiwa kama mfanyabiashara mkubwa, fedha hii hapa itapitia kwako na hakuna ambaye atakuwa na wasiwasi na wewe hata kidogo. Utasimama kati yangu na IS na kila kitu kitapitia kwako. Si kazi nyepesi na wala si ngumu kwako, akasema James. Sawa James, mimi niko tayari kufanya hivyo na nitakusaidia kwa kila kitu, ili mradi tu kwamba unihakikishie kwamba kile ninachokihitaji kitatimia, akasema Melanie. Na kuhakikishia kwamba kila unachokihitaji kitatimia. Unataka kuisambaratisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, hilo litatimia. Jumuiya hii hapa itasambaratika. Kuna jambo unahitaji lifanyike lakini hutaki kuliweka wazi. Unahitaji machafuko yatokee nchini Kongo. Hicho ndicho walio nyuma yako wanachokihitaji, na kuhakikisha kama machafuko yatatokea kama wanavyotaka. Lakini Melanie, naomba nikuweke wazi kitu kimoja. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Hawa watu walioko nyuma yako hawana uchungu na nchi yetu. Kwa miaka mingi wamekuwa wakihifadhi makundi mbalimbali ya waasi. Damu nyingi sana imemwagika, lakini si kwa maslahi ya Kongo bali kwa maslahi yao. Tani na tani za madini zinatoroshwa kutoka nchini kwetu na yanabaki mashimo. Sitaki tena kumwaga damu ya Kongomani kwa ajili ya hawa jamaa. Nchi yetu inaendelea kuogelea katika umaskini huku nchi zao zikiendelea kutajirika. Nitaenda tena msituni kupigana na serikali ya Kongo kwa ajili ya maslahi ya Wakongo na si kwa ajili ya nchi tajiri. Melanie, mimi na wewe tunaweza kuunganisha nguvu na kuwa wakombozi wa nchi yetu ya Kongo. Na kushauri achana kabisa na mbebelu ambao hawana lengo lolote zuri na nchi zetu, akasema James. James, ninachokihitaji mimi ni kukamilisha misheni zangu, na sijali kama kuna mabebelu watafaidika ama vipi. Naomba Tuendelee na mipango yetu, akasema Melanie. Sawa Melanie, mimi nitakaa na watu wangu na nitawaeleza haya ambayo tulikubaliana, kisha nitakujulisha kila kitu kitakavyokuwa. Wewe nenda kaanze maandalizi ya mpango huo wa mauaji ya wake za marais na utanijulisha kila kinachoendelea huko, akasema James, kisha ukapita ukimya. Melanie, nakukumbusha kuwa makini na Gosugosu. Ni mtu hatari sana, na akifahamu kama wewe ni Telesia Muganza atakasirika kwa kumficha na anaweza akufanyia kitu kibaya sana. Nimeelezwa sifa zake, si mtu mzuri, akasema James. Usihofu James, Gosugosu hawezi kabisa kuwa hatari yote kwangu, akasema Melanie. Majadiliano yaliendelea hadi ilipofika saa 6 usiku na Gosugosu akaitwa, kisha James Kasai akawapeleka katika chumba chao cha kulala. Mambo yamekwendaje katika maongezi yenu? Akauliza Gosugosu. Haikuwa rahisi, lakini tumekubaliana mambo kadhaa hivi, akasema Melanie. James amekubali kusaidia katika mpango wako? Akauliza Gosugosu. Ndio, amekubali kusaidia na mimi, akasema Melanie ambaye alionekanika mwingi wa mawazo. Hakutaka kabisa mazungumzo mengi, akamkumbatia Gosugosu ambaye alifahamu kile anachotaka Melanie na kuanzisha mtanange. Nimehangaika hadi kumfikisha Melanie sehemu hatari kama hii, lakini kwa nini hajataka kunishiriki katika mazungumzo yake pamoja na James? Kuna kitu gani ambacho hakutaka nikifahamu? Akajiuliza Gosugosu akiwa amejilaza pembeni baada ya mtanange kumalizika. Jambo hili limezidi kuwa kubwa sana. Italazimu kuweza kushirikiana pia na magaidi wa IS. Sifahamu nini ambacho kitatokea endapo kama Devota akigundua hiki ambacho nataka kukifanya. Lakini potelea mbali, ninachokitaka mimi ni mipango yangu tu ikamilike na wale walioua wazazi wangu nao pia walipe uovu wao, akawaza Melanie. Tel Aviv, Israeli. Ebana. Moshe Reveni, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Israeli Mossad, alishtuliwa kutoka usingizi na mke wake baada ya simu yake kuita mfululizo. Nani huyo asubuhi yote hii tena? Akauliza Moshe kwa sauti ambayo ilionyesha bado alikuwa na usingizi na alikuwa anahitaji kuendelea kulala. Simu ilikatika na kuanza kuita tena, akainuka na kuichukua, akatazama mpigaji, akashtuka kidogo. Alizifahamu zile namba za simu zilizompigia, akaipokea. Halo Nawari, akasema Moshe. Ni mimi Abu Zalawi na si Nawari, ikasema sauti ya kiume. Matayo Murumbi? Moshe akashangaa sana. Matayo ni wewe? Akauliza, bado alikuwa katika mshangao sana. Ndio, ni mimi mkurugenzi. Habari za asubuhi, akasema Matayo, na Moshe akainuka kutoka mle chumbani. Matayo, uko wapi? Uko salama? Akauliza. Niko salama mkurugenzi, usihofu. Nimefika Jerusalem alfajiri hapa. Nahitaji kuonana na wewe, akasema Matayo. Nielekeze mahala ulipo tafadhali hapo Jerusalem, akasema Moshe. Matayo akamwelekeza mahala alipo na Moshe akamtaka asubiri kwa dakika chache pale pale alipo. Katika jiji hili nilimwaga damu ya watu wasiokuwa na hatia. Inaniuma sana, lakini nilifanya vile kwa lengo tu la kumfanya Amar Nazari aweze kuniamini na mwishowe nifike kwa Habiba Jawadi. Na baada ya safari ndefu hatimaye nimeonana na Habiba Jawadi. Akawaza Matayo na kuanza kukumbuka mara ya kwanza alipomtia machoni Habiba. Nilijiapiza kumtoa Habiba Jawadi nitakapomtia machoni, lakini imekuwa tofauti sana. Mambo hayajakwenda kama nilivyotegemea. Habiba Jawadi is not who we think she is. Akimaanisha kwamba Habiba Jawadi sio ambaye tunamfikiria kwamba ni yeye. Wengi wanaomtafuta Habiba Jawadi hawajawahi kabisa kumuona na hawana taarifa zake sahihi. Moto ule ambao nilikuwa nao nikiamini ndani ya muda mfupi nitakuwa nimeshakamilisha kazi yangu ya kuweza kumuua Habiba Jawadi umezimika na nimejikuta nikiwa mtumwa ndani ya himaya yake. Matayo Mulumbi kutoka ujasusi hadi ugaidi. Ni vigumu sana kuamini, lakini ni kweli tayari nimeingia katika dunia ya ugaidi. Akawaza Matayo na kutazama watu wakiwapo katika pilikapilika zao za kila siku. Lakini lazima nikubali kwamba maisha yangu tayari yamebadilika. Safari yangu haitakuwa nyepesi kama nilivyokuwa nategemea. Bado na safari ndefu sana. Habiba ananifahamu vyema mimi ni nani. Anafahamu maisha yangu na anafahamu kama nilikuwa nimetumwa kumuua, lakini haogopi chochote kile. Sijawahi kukutana na mtu aina yake katika maisha yangu ndani ya ujasusi. Amenifanya akili yangu ishindwe kabisa kuwaza mengine, nikabaki nikiwa namtafakari yeye tu. Ni mtu wa namna gani? Hata hivyo mimi si mtu wa kukata tamaa. Ninao mlima mrefu wa kuweza kupanda, lakini misheni yangu kwa namna yoyote ile lazima niikamilishe. Kwa sababu misheni yangu imekuwa ni kubwa tofauti na ambavyo nilikuwa naitegemea hivyo. Hata mbinu zangu lazima zibadilike na ziwe kubwa kulingana na misheni yenyewe. Akawaza Matayo huku akiwa makini kuhakikisha usalama wake. Nimeingia katika kitovu cha ugaidi duniani. Habiba Jawadi ndiye nguvu ya ugaidi duniani. Kwani karibu makundi mengi ya kigaidi duniani yanamtegemea yeye ili kuweza kujiendesha. Kuna mengi ya kujifunza kuhusu Habiba Jawadi. Kuna mengi pia ya kujifunza kuhusu ugaidi duniani. Ili niweze kulikamilisha hilo kwa namna yoyote ile, lazima nifanye maamuzi magumu sana. Nayo ni kuachana kabisa na kila kitu na kujiunga na Habiba Jawadi. Kujiunga na Habiba Jawadi ina maana kwamba nitakuwa nimejiunga na ugaidi. Akaendelea kuwaza.
Habiba Jawadi angeweza kuelekeza watu wake waniue haraka sana, lakini hakufanya hivyo. Pamoja na kufahamu kwamba sisi ni majasusi na mpango wetu ulikuwa ni kwenda kumuua. Hajamjulisha mtu wake yoyote yule jambo kama hilo. Kwa nini amewaficha siri hii na hataki wajue? Watu wake wote wanafahamu mimi na Nawali ni magaidi tu kwa tumetoka katika kundi la Amari Nazar. Kitu gani ambacho nakitafuta kwetu? Akawaza Matayo na kukumbuka kitu. Sijapata nafasi nzuri ya kuweza kukaa na kuzungumza na Nawali, kujua mambo ambayo aliyoyapitia, lakini nitajitahidi kutafuta muda nizungumze naye. Kuna mambo ambayo yananipa ukakasi kidogo hivi, kwani nimemkuta kwa Habiba Jawadi tayari amekwisha zoea na amekubali kuolewa na Abu Dahili mtoto wa Habiba Jawadi. Kuna kitu ambacho hakikai vizuri hapa akilini. Kwa nini amekubali haraka hivyo kuolewa na huyo Abu? Kuna mambo ambayo nahitaji kuweza kuyafahamu vizuri hapa. Halafu da Matayo alinamisha kichwa chini. Habiba anataka nimuoe mwanae Najma. Akawaza Matayo na kuyakumbuka maneno ya Habiba. Kilichoendelea msikilizaji, tukutane katika sehemu ya mwisho msimu wa kwanza, itakuwa ni sehemu ya 16. Matayo Murumbi ameamua kwa dhati kabisa kujiunga na Habiba Jawadi. Japo anajua kujiunga na Habiba Jawadi ni kuingia katika kitovu cha ugaidi duniani, kwa sababu magaidi wote kitovu chao ni Habiba Jawadi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Habiba Jawadi anamtaka amuoe mwanae Najma. Ilikuwaje, itakuwaje? Tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, kwa sehemu ya 16 kujua nini kiliendelea.